Na katika siku ambayo hatukucheza vizuri ni pamoja na hii leo. Wachezaji ulikuwa unaona kabisa wako very down, wako very down, na hii yote ni kutokana na ugumu wa ratiba tuliyokuwa nayo. Unaona wachezaji wanakata kweli kweli moto kwa sababu ratiba ni bumper to bumper, na hatuna budi, lazima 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 tucheze, na ndio maana haukuona mechi ikiwa nzuri machoni kwa watu, lakini technically ilikuwa ni mechi nzuri sana kwa sababu timu imeweza kudominate na imeweza kutengeneza nafasi nzuri kweli kweli. Kama tungekuwa clinical enough tungeweza kupata mabao mengi kweli kweli leo kwa aina ya nafasi za wazi ambazo tumezitengeneza na kuzipata. Lakini kwa kipekee kabisa ni mpongeze mlinda mlango wa JKT Tanzania, ameendelea kuonesha kiwango bora kweli kweli. Haishangazi kumuona ni golikipa wa timu ya taifa ya Tanzania, amedhihirisha kwamba habahatishi kwenye kila mchezo, anacheza vizuri na ndiyo tuseme chachu ya mafanikio ya JKT msimu huu. Yote kwa yote, wao wamecheza vizuri, lakini matokeo mazuri tumepata sisi, tumeondoka na alama tatu za kibabe, na kama ambavyo mnajua ubaya ubwela unatembea popote pale, iwe kambi ya jeshi, iwe kikosi cha mizinga, ubaya ubwela hauchagui, ubaya ubwela hauogopi. Tumewatembezea JKT ubaya ubwela nyumbani kwao, na hii inafanana kabisa na ya msimu uliopita. Tulikuja hapa tukawafunga goli 1-0 la Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama, tena goli hili hili la upande wa kusini, na leo tena upande wa kusini anaturudisha Fabrice Luamba Ngoma. Tumewapelekea msumari wa moto, tumeondoka na alama tatu. Sisi kwetu tunaendelea kutamba, yena yena anaendelea na ubingwa unanukia.